Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Pastor Jonas, mchungaji kiongozi wa kanisa la PCC, Penueli Christian Church Tanzania. Ni mchungaji ambaye Mungu amenipa neema na maono na mzigo mkubwa ndani yangu kwa ajili ya vijana, vijana wa kike na wa kiume, na sio Tanzania tu, hata nje ya Tanzania. Mungu amenipa haya maono kwa ajili ya kuwakusanya vijana pamoja na kuwaeleza kijana ni nani na kijana anatakiwa aweje katika jamii, kijana anatakiwa aishije katika jamii, lakini nje na jamii tu, hata kanisa. Tunagundua kwamba katika mambo yote anaandikiwa kijana kwa sababu anazo nguvu. Kwa hiyo kijana anatakiwa aishi kwa mfumo wa namna gani? Kwa hiyo Mungu amenipa huo mzigo wa kuweza kutembea, kuwalea na kuwafundisha vijana, na nje ya uchungaji na nje na huduma ya kwetu, tutakuwa tunakusanya vijana kutoka sehemu mbalimbali. Haijalishi awe Muislamu, awe Mkristo, awe Muhindu, awe mpagani, yani ili mradi tu awe kijana. Mungu amenipa neema ya kuwalea na hata kanisani kwetu vijana ndio wengi. Yamkini Mungu ameheshimu hayo maono aliyonipa. Kwa hiyo tunatoka kwako sasa na kipindi kinachoitwa Kijana na Ujana, ili tuwe tunazungumza kijana anatakiwa iweje. Tunapowakusanya wajitambue kwamba kijana anatakiwa yukoje. Nikienda vizuri katika maandiko kwenye kitabu cha Zaburi 119. Acha nisome Zaburi 119, nisome vizuri kabisa pale nisikosee. Biblia inasema hivi, Zaburi ya 119 mstari wa 9 inasema, jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Kuna alama ya kuuliza pale. Pale kuna alama ya kuuliza. Soma vizuri. Daudi anaandika jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Alafu anarudia kusema pale chini, anasema kwa kutii akilifuata neno lako. Maana yake anazungumza kimungu kabisa. Kwa kutii na kufuata neno lako. Neno la nani? Neno la Mungu. Kwa sababu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, anazungumza vitu kama hivi. Lakini mstari ule wa 10 Biblia inasema kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Kwa hiyo Mungu anatambua nguvu ya kijana. Na mimi Mungu amenipa ufunuo. Ngoja nikwambie kijana, usipoishughulisha akili yako ukiwa kijana, utaushughulisha mwili wako, utautumikisha mwili wako ukiwa mzee. Usipoitumikisha akili yako ukiwa kijana, utautumikisha mwili wako ukiwa mzee. Na inawezekana kwa kijana ambaye aliitumikisha akili yake akiwa kijana mdogo, anaweza kukuajiri ukiwa mzee. Na ndio maana tunaona wazee wanalinda, wazee wanafanyaje? Wanalinda kwa vijana wadogo ambaye kama ni wajukuu wao. Kijana amelala ndani alafu mzee upo getini unalinda. Kwa sababu gani? Kijana alipoteza future, alipoteza maono akiwa kijana. Kwa hiyo kijana ni nani na ujana ni nini? Ni vizuri kabisa uanze kunifuatilia katika vipindi vyangu ambavyo vitaanza kuruka kwa wiki mara tatu. Nitakuwa nazungumzia kijana na ujana. Lakini leo sasa nataka nikufungulie dimba kwamba kijana anatakiwa aweje. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Acha niombe alafu tuendelee. Baba, katika jina la Yesu, nambariki kila mtu ambaye ananisikiliza muda huu, akiwa Tanzania, akiwa nje ya Tanzania, akiwa East Africa au akiwa mabara ya Ulaya. Kwa neema ambayo umenipa, kusudi lako acha likamguse. Yamkini wengine wakashindwa kukusanyika kwenye makusanyiko yetu ya vijana na ujana, lakini yupo mbali. Kupitia hii klipu, acha neema yako ikamfunike. Na mwalika Roho Mtakatifu anaposikiliza na kunitazama, acha mbingu zikamnenee mema. Yamkini ameshindikana na ametoka kwa wazazi wake. Kwa neema ya Mungu tunamkusanya tena katika jina la Yesu.
Kama Luka, yule kijana aliyokula mali ya baba yake akaipoteza kwa maisha ya anasa. Wapo wengi kwa njia kama hiyo, lakini alipogundua na kutambua nyumbani kwa baba kuna watumishi wengi, kuna makao mengi, acha niondoke niende. Ni kijana ambaye alijitambua baada ya maisha kumpiga. Nami kwa neema ya Mungu, hata huyu anayesikiliza, hata huyu anayenitazama, natuma nguvu ya Mungu. Kama alitoka nyumbani kwa sababu ya uhusiano kuwa mbovu na familia, acha arudi nyumbani kwa kibali kile kile, kabla hajakosea na kabla hajaharibu. Mbingu zikanene mema, mbingu zimuokoe katika jina la Yesu Kristo. Na yoyote atakayenisikiliza, acha nguvu ya Mungu itembee katikati yake, acha milango yake ikafunguke, acha akapate kibali kwa watu wote wanayomzunguka katika jina la Kristo Yesu naomba na kuamini, amen. Shalom. Acha nikusomee ili andiko kwa kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri ile sura ya 11. Kuna kitu kimejificha pale, nataka nikusomee vizuri na utambue kitu gani kimejificha pale kwenye kitabu cha Mhubiri ile sura ya 11. Mhubiri ile sura ya 11 na mstari ule wa 7. Mhubiri 11 na ule mstari wa 7. Sikiliza kitu kimejificha pale. Ndio naanza kipindi changu kwa mara ya kwanza. Naanza na kitabu cha Mhubiri sura ya 11 mstari wa 7. Nitasoma mistari kama mitatu hivi ili niweze kukupa dira, ili ufungue mwanga. Biblia inasema hivi: kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza machoni kutazama jua. Nisikilize vizuri. Kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza machoni kutazama jua. Kijana ni nuru. Kijana ni nuru ambaye popote atakapoenda ana uwezo wa kuishi kwa sababu ya hiyo na nuru. Nuru yake, yani nguvu zake ni nuru. Maisha anayeishi, kujishughulisha, kujibidilisha kwa sababu anayo nuru ya nguvu. Lakini kijana huyu huyu anatakiwa aitumie nuru vizuri. Sikiliza mstari wa 8, Biblia inasema hivi: naam, mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote, lakini na azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi, mambo yote yajayo ni ubatili. Sikiliza hilo neno jinsi lilivyokuwa kubwa sana. Ukiutumia ujana wako vizuri, ukitumia maisha yako vizuri kama kijana, ukitembea na ujana wako vizuri kama kijana, Biblia inasema hivi, siku zinazokuja, zile siku ambazo inabidi Waswahili wanasema kwamba majuto ni mjukuu. Kwa hiyo zinakuja siku za kujuta, siku za kuanza kuona ujana wako kwamba uliutumia vibaya. Ukiusoma huu mstari wa juu unayesema kweli nuru ni tamu, maana yake ujana ni mtamu. Kwa maana nyingine, kwa lugha ya kimafunuo, ujana ni mtamu. Lakini mstari wa 8 unasema hizo siku zinazokuja unaweza kuujutia ujana. Sasa nataka nitembee kwenye kijana. Kijana ni nani? Kijana ni mtu anayetegemewa. Hiyo ndiyo tafsiri nzuri. Kijana ni mtu anayetegemewa katika familia, katika jamii, katika kanisa. Kijana ni mtu anayetegemewa. Mfano mdogo, ngoja nikusaidie. Itokee sawa, Mungu amwambie Samia kwamba nataka sasa kufanya limbuko katika nchi ya Tanzania. Ni mfano ambaye sio mzuri, lakini utakusaidia. Nataka utoe watu 100 wafe. Tunaona kwenye vipindi vya ufalme, wale wasomi wa Biblia, vilikuwa vinatokea vitu kama hivi. Unafikiri rais wa nchi hii atachagua akina nani wafe? Watu 100. Anaweza kumwambia Mungu, naomba wazee wafe. Kwa sababu gani? Kwa sababu dira ya nchi ni vijana. Kwa hiyo kijana akijitambua anaweza kutembea Katika heshima, katika nchi, katika jamii, katika familia. Anaweza kutembea katika kuheshimiwa, anaweza kutembea na heshima kubwa. Kijana akipoteza future ya ujana, popote atakapopita watamuogopa. Popote atakapopita watamuogopa. Kwa sababu kijana anazo nguvu, anaweza kuzitumia nguvu zake vibaya. Kijana akiamua kutumia nguvu zake vibaya, popote atakapopita atamuogopa. Kwa hiyo kijana ni nani? Nimekueleza kabisa. Kijana ni mtu mwenye dira ya maono, mwenye dira ya maono, sio tu katika familia yake, sio tu katika jamii yake, sio tu katika kanisa lake, lakini kijana anategemewa kama dira katika taifa. Kijana anategemewa kama dira katika kanisa. Kijana anategemewa kama mwenye nguvu katika familia. Kijana anategemewa kama dira ya familia. Haleluya, glory. Anategemewa kama dira ya familia. Kwa hiyo kijana akipoteza ujana wake katika mambo yote, baadaye ni majuto. Kijana akipoteza ujana wake katika kipindi cha ujana wake, baadaye ni majuto. Kwa hiyo hata kanisa tunategemea vijana, hata jamii inategemea vijana. Kwa hiyo nataka nikwambie kijana, wewe kijana ambaye unanitazama, jambo lolote kama kijana inatakiwa uthubutu. Usipoteze ujana wako, usiuharibu ujana wako katika pombe, katika bange, katika wanawake, usiharibu ujana wako. Kwa hiyo kijana ni nani? Kijana ni dira. Kijana ni nani? Kijana ni dira katika kanisa, kijana ni dira katika jamii, kijana ni dira katika nchi, kijana ni dira. Kwa hiyo kijana mwenye maadili mazuri ndiyo anayetakiwa. Kwa hiyo kijana ni nani? Leo nafundisha hivi, ndiyo mara ya kwanza nafungua kipindi. Kijana ni dira. Dira ya nchi yanatakiwa kijana. Dira ya kanisa inatakiwa kijana. Ngoja nikusomee huu mstari katika kitabu cha Mhubiri sura ya 11 mstari ule wa 9. Biblia inasema hivi: wewe kijana ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Haleluya! Kwa hiyo kijana ni dira. Kijana ni dira. Mstari unasema wewe kijana ufurahie ujana wako na moyo wako ukauchangamshe siku za ujana wako. Kwa hiyo kwenye siku za ujana ndiyo kijana inatakiwa ufaiti, ndiyo inatakiwa uone dira. Ukipoteza dira kwenye ujana wako, hautokuja kupata dira kwenye uzee wako. Kijana ni dira. Kijana ni dira. Naongea na kijana, wewe kijana ni dira. Mbingu na nchi zikubariki. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Katika page yetu ya Facebook tunapatikana kwa jina la Penuel Christian Center Chanika, lakini Instagram tunapatikana kwa jina la Pastor Sospeter Jonas, na Facebook napatikana kama Mchungaji Jonas. YouTube tunapatikana Penuel TV. Karibu sana na Mungu akubariki, endelea kutufuatilia. Kama una shida na mimi, chukua mawasiliano hapo chini. God bless you. I love you so much. Amen.